Yes, nikukaribishe karibu sana sana. Hii ni 98.7 Banana FM na yako mengi ambayo rafiki zetu, ndugu zetu wanapata nafasi ya kutueleza yale ambayo wameyapitia, nasi tunaleta kwako upate nafasi zaidi ya kujifunza. Tupo katika msimu mpya wa ndugu yetu anaitwa Odilia, na leo tunazidi kusonga mbele pale ambapo tumekwama. Najua tuna siku ya jana ambapo hatukuwepo hapa, basi nataka nikukumbushe japo kidogo tu kwa wewe ambaye ulitamani kuyasikia mengi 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 ambayo najua jana tukuweza kuwepo na simulizi hapa, lakini pia kuna wale walitamani kumuona Odilia tangu wamesikiliza simulizi ya Odilia ambayo najua amekuvusha na inakupa elimu na darasa kubwa. Ndio unaweza kupata nafasi ya kumtazama Odilia kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Yupo sasa, leo itakuwa ni siku ya 4 tangu nimemposti pale. Unaweza kupata nafasi ya kutuma kile ambacho unaweza kuongea na Odilia. Kama ungekutana na Odilia, ni kitu gani ambacho utamwambia ama utazungumza naye? Sasa nimemweka pale katika ukurasa wangu wa Instagram, ni rahisi tu, unaweza kunifuatilia pale kwa jina la Kijumbe Brand. Ingia pale Instagram, andika Kijumbe Brand. Alafu baada ya hapo utanifollow na hapo utaona picha ya Odilia. Hapo chini utaandika kile ambacho unawish kumwambia Odilia. Leo ni siku nyingine tunasonga mbele, na kuna siku ambayo tulipokwama pale Odilia alipopata nafasi ya kutuambia imefika nyakati, anasema amepigiwa simu. Anasema amepigiwa simu na shangazi yake wa Rombo, akamwambia kwamba anamkanya kwamba amepata taarifa kwamba yupo na mahusiano ya kimapenzi na mume wa shangazi yake. Odilia anasema shangazi amenipa onyo, ameniambia sitaki kujua mmeanza lini acho kinaendelea, lakini nakwambia acha, acha mara moja, acha mara moja. Odilia anasema maneno shangazi akaniambia amenipa wakati wa kufikiria sana. Shangazi ameambiwa na nani? Nani amemwambia? Na huyo mtu amejuaje? Yaani mpaka maneno amefika Rombo. Odilia anasema shangazi yangu huyu ambaye mimi ndo niko na mume wake ni shangazi ambaye mkali sana, mkorofi sana, na naambiwa ni mtu anayejua Dar es Salaam. Yani tunasema ni wamama wa mjini, yani unajua watu wa mjini tena. Odilia anasema sijui kuona uoga sana, niliogopa sana. Odilia anasema niliogopa sana. Shangazi yule kajuaje? Odilia anasema safari ya mapenzi, safari ya mahusiano ya kimapenzi, mimi na huyu baba mume wa shangazi, ni safari ambayo sijui mwisho wake utakuwa vipi. Odilia anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mwenzangu, sasa hivi tunaishi yani kama mke na mume. Yani kitendo cha shangazi kuniambia niende kujitafutia maisha na kunilipia kodi ya miezi 6, na mimi nikaanza kuishi kwa kujitegemea, ni kama vile ametupa uhuru. Yani sasa ndo huyu mwanaume nipo naye ananipenda hatari, yani hataki kusikia chochote, ananiambia popote ataenda na mimi, kwamba mimi ni faraja yake, mimi nimekuja kumfuta machozi, mimi nimekuja kumpa heshima ya kuitwa mwanaume. Odilia anasema huyu mwanaume ananiambia mke wake, yani shangazi, hajawahi kumpa heshima ya kuwa mume kwa sababu ya kukosa. Odilia anasema nipo hapa, nikamwambia mambo yetu yako wazi sana. Nimepigiwa simu na shangazi, ameniambia niache mara moja, yani niachane na wewe mara moja. Shangazi yangu namuheshimu sana. Huyu mwanaume nakumbuka akaniambia, unajua we binti nakushangaa sana.
Na kushangaa kweli, yani hapa tulipofikia, unafikiri nani anaweza akamwacha mwenzake? Unaongea kwa sababu shangazi yako huyo aliyekupigia simu amekugombeza, ameongea na wewe, au unaongea kwa sababu moyo wako unataka tuachane? Sikiliza Odilia, mimi najua huwezi ukaniacha, huwezi ukaniacha, na mimi siwezi kukuacha wewe. Haya ni maisha ambayo tumekutana, na mimi naona ni wakati sahihi. Nikamwambia, lakini wewe ni mtu mzima sana, wakati sahihi, wakati mimi ni binti mdogo. Hivi ni lini mimi nitapata mume wa umri wangu, mume ambaye wa maisha yangu? Kwa sababu mimi naona kama nakupa company tu, lakini mimi hatima yangu ni nini? Odilia anasema huyu baba akaniambia, mimi sijawahi kumpiga mwanamke, lakini kwa maneno ambayo unaniambia nitakupiga kibao. Nitakupiga kibao. Sipendi upumbavu. Wewe unazungumza, unanipa company mimi? Wewe huoni kama sisi tunapendana? Nikamwambia lakini mapenzi hayalazimishwi. Huyu mwanaume akaniambia, hujakuwa na kiburi cha kuniambia sentensi kama hizo. Niambie ni kwa sababu ya woga, watu watajua kinachoendelea kati yangu mimi na wewe, lakini sio kuzungumza kwamba utu uzima, mimi ni mtu mzima sana, kwamba hatuwezi kuendelea kuwa kwenye mapenzi. Hicho kitu hakipo. Kama ni kuhofia hapa tutahama, lakini sio kuachana. Odilia anasema huyu baba namtazama maneno anayoniambia, na nikitazama wakati unazidi kusonga, hofu shangazi atakapogundua itakuwaje? Vitu vingi vimejaa katika nafsi yangu, kichwa changu kimejaa mambo mengi. Hii ndiyo maana marafiki. Nakumbuka wakati niko nafanya shughuli hapa ya ushonaji, Mungu alinipa watu, alinipa marafiki tofauti na huyu ambaye nafanya naye kazi hapa, lakini nilipata nafasi, nilipata kibali kwa marafiki. Yani unakuta unauzeana na mtu, unamzoea, mnakuwa marafiki. Basi Odilia anasema nilipata rafiki na nilipata nafasi ya kushare naye na kumwambia kwamba kitu ambacho nakipitia. Rafiki yangu huyu akanishauri, akaniambia, Odilia, cha kufanya ni kujitenga na huyu mwanaume. Jitenge naye kwa sababu shangazi yako atakapogundua kuna mambo ya hatari yatatokea, utajiweka pabaya sana. Kama amemtenda huyo mwanaume kitendo hicho, hawa ni wanandoa, ni watu ambao wana historia. Leo na kesho shangazi yako anaweza akataka kumrudia mume wake kwa sababu ana uwezo. Najua chochote kinaweza kikatokea. Alafu sitaki kuamini kwamba shangazi yako pamoja na kwamba amtaki huyo mwanaume, labda ametengana naye, labda hawezi kumfikiria kwa wakati mwingine, chochote kinaweza kikatokea. Anaweza akawa na wivu naye, hasa atakapogundua kwamba yuko na wewe. Kuna mambo makubwa yatatokea. Mimi nakushauri mwenzangu, achana na huyu baba. Mbona vijana wadogo wapo, Odilia? Vijana wadogo wapo, huyo baba atakuharibia muda wako. We ni binti mbona mrembo mzuri. Anakupa nini huyo baba? Na unasema hana kazi, anakutegemea wewe kwa kila kitu. Huoni kama wewe unampa kampani tu kumalizia uzee wake? Wewe vipi hatima yako? We ni bado binti mdogo, utakosa rafiki, utakosa boyfriend kwa sababu ya huyo mbaba. Achana naye, achana naye Odilia. Maneno kama haya nimekuwa nikikutana nayo. Odilia anasema sasa namna ya kuachana naye nafanya nini? Nifanye nini? Yupo kwangu na hataki nitoke, yani nilipo yupo, nafanyaje? Rafiki yangu akaniambia kila kitu ni maamuzi.
Ukitaka hutoshindwa kabisa. Kila kitu ni maamuzi. Ukitaka na ukifikia maamuzi ya hili jambo nalokushauri, basi ukitaka msaada wa watu, mimi nitakusaidia, lakini kalifikirie kwa upya. Sio sahihi sana kukaa na huyo baba. Odilia anasema maisha ni safari ndefu sana, na mimi niko katika mtihani mgumu sana. Odilia anasema niliwashirikisha watu wengi, na watu wengi ushauri mkubwa ni mimi nitengane na huyu baba, lakini watu hao nimekuwa nikiwashirikisha, sijawahi kuambia ukweli kuhusiana na swala zima la afya yangu. Ndiyo, Odilia anasema nipo sasa Dar es Salaam kwa muda mrefu, na shughuli yangu ya ushonaji inanikutanisha na watu wengi kwa sababu tu ya ubora wa kazi yangu. Sasa nimekuwa ni fundi mzuri sana. Kwa hiyo nakutanishwa na watu wengi. Dunia hii tunakutanishwa na watu wengi. Sasa ni muda umepita kweli. Nakumbuka siku moja nikiwa sehemu panaitwa Kariakoo. Nakumbuka sana, mara nyingi huku kuna maduka makubwa sana kama unavyojua Kariakoo, maduka ya vitambaa. Kwa hiyo mara nyingi tunakuja huku kununua vitu, material mbalimbali ya shughuli zetu sisi za ushonaji. Kwa hiyo kuna maduka makubwa ya vitambaa. Nakumbuka nimefika hapa, lakini nimekutana na mtu ambaye kama namfahamu, yani nikimtazama naona ni mtu ambaye yani namfahamu. Yani sasa kuna mabadiliko, lakini ni sura sio sura ambayo ni sura ngeni machoni mwangu katika ile duka ambalo nimekuja kununua vitambaa. Odilia anasema mtu huyu nilimtazama sana, hata yeye pia alikuwa ananitazama. Odilia anasema duniani kuna kukutana. Hii siku naikumbuka sana, nilifurahi sana. Odilia anasema niliposogea karibu na kuzungumza, ilibidi niwe mwazi. Nikamtaja kwa jina lake, fulani, West fulani. Akaniambia ndio, lakini nahisi kama nakufahamu, nahisi kama tunafahamiana. Odilia anasema nilipomtazama zaidi, sauti alipoongea tayari nikawa nishamuhisi ni mtu fulani. Lakini alipoongea tena nikamtazama zaidi, kwa sababu ni muda umepita na watu wanabadilika. Maisha yanapomkubali mtu, wakati mwingine pia mabadiliko yanatokea. Kwa nilipomtazama zaidi mtu huyu nikagundua nilifurahi sana kumfahamu, ni rafiki yangu ambaye tulisoma wote, yule ambaye mama yake alitaka kunipa msaada kuhusiana na afya yangu. Ni kwa muda sasa, ni muda mrefu kweli. Nilifurahi sana kumfahamu. Akaniambia, Odilia, ni wewe? Nikamwambia ndio. Jamani, unajua niliambiwa upo Dar muda mrefu, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Akasema jamani, bado tu uko na kauzuri kako. Odilia anasema mimi nina karangi. Nina karangi kangu, mimi ni mweupe. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuniona pale Instagram, kwa hiyo mimi nina karangi kangu. Kwa hiyo nilipokutana na huyu mtu, yeye kidogo kanenepa, yani tuseme kabadilika sana. Mimi sijabadilika sana. Kwa hiyo yeye kawahi kunijua zaidi, kwa sababu mimi rangi yangu na sijabadilika sana, sijawa mnene kama mlivyoona picha yangu pale Instagram. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa mnene kweli. Akaniambia upo? Nikamwambia nipo. Nikamwambia ili duka nakujaga mara kwa mara kununua vitu vya ushonaji hapa. Mimi sasa hivi nashona kweli. Nikamwambia ndio. Akasema jamani, vipi maendeleo yako? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Dada huyo akaniambia jamani, nimefurahi sana kukuona. Mungu anakutunza. Nikamwambia kweli, hakika Mungu ni mwema. Dada akaniambia basi karibu na nyumbani. Mimi sasa hivi na niko Dar. Hizi ndio shughuli ambazo tunazifanya. Nimeamua nifanye haya mambo, kwa namshukuru Mungu, mambo yangu ni mazuri. Nikamwambia haki ya Mungu tena, yani mambo yako ni mazuri. Ni wapi? Akanitajia anapoishi. Nikamwambia nitakuja kukutembelea. Nilifurahi sana kukutana na mtu huyu, na mimi nikaona nilipoteza rafiki Na nimeweza kukutana na rafiki yangu. Huyu ni rafiki mwema kwa sababu mama yake hata yeye pia, nyakati ambazo tunamaliza shule, tunamaliza kidato cha nne, nakumbuka alipanga kunisaidia sana na akaniambia mama atakusaidia. Walipojua nina tatizo kwenye afya yangu wakanisaidia sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninampenda sana, hata yeye pia ananipenda. Odilia anasema nikasema mtu nitamshirikisha jambo langu pale ambapo tapata nafasi ya kukutana tena kwa mara nyingine. Odilia anasema nilikuwa na wakati mrefu sana wa kufikiria namna ya kutengana na huyu baba, na kila napotazama napofikiria kutengana naye, huyu amekuwa ni baba ambaye anazidisha mapenzi sana kwangu. Odilia anasema ni kweli ni mtu mzima, ni kweli ni mume wa shangazi yangu, lakini kwa namna moja ama nyingine moyo wangu tayari umembeba, yani moyo wangu kuna namna ambavyo umempenda. Hii inanipa wakati mgumu kufanya maamuzi. Odilia anasema ni kwa sababu pengine labda ni mwanaume wangu wa kwanza katika maisha yangu, ndio, lakini pia kuna vitu ambavyo amenionyesha ambavyo vimeniteka, yani nakuwa mgumu sana kwenye maamuzi. Odilia anasema lakini nilipokutana na mtu huyu rafiki yangu ambaye tulipotezana kwa muda mrefu, tulikutana mara kwa mara na nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Nakumbuka sana siku hii na naikumbuka sentensi ambayo rafiki yangu aliniambia, nitaikumbuka sana sentensi hii. Rafiki yangu aliniambia, akaniambia kama shida ni vitu, kama shida ni vitu ambavyo umejitafuta, umepanga chumba chako mwenyewe, lakini kwa namna Odilia ulivyonieleza, njoo ukae nyumbani tukae wote. Njoo ukae nyumbani tukae wote, kwa sababu mimi sasa hivi nina familia, nina mume wangu, nina mtoto wangu. Njoo ukae nyumbani, we ni ndugu yangu. Hata mama akisikia unapata tabu hapa Dar es Salaam na akisikia kuwa tumekutana, mama ataumia sana. Si unamjua mama yangu alivyokuwa anakupigania, na nilimpa taarifa zako, akasema nikufuatilie ngazi kwa ngazi, na cha kwanza mama kuniuliza ni kuhusu afya yako. Nikamwambia unaendelea vizuri. Mama alitaka kujua zaidi. Kwa hiyo Odilia, nataka uje nyumbani tukae wote, kwani huyo baba ndiyo ambaye amekufungulia hiyo biashara yako ya ushonaji? Nikamwambia hapana, mwachie vitu vyote. Shangazi yako akijua utakuwa katika wakati mgumu sana. Odilia anasema nilipata wakati mgumu kwenye maamuzi, lakini rafiki yangu, niseme nini? Rafiki yangu alinishika mkono, na siku ilipofika mimi nakumbuka niliandika kikaratasi kabisa kabisa, nikamwambia ubaba, mimi sipo hapo tena, kila kitu nimekuachia, sihitaji kuwa na wewe, nataka ubaki na amani yako, na mimi nijitafute kama binti niweze kufika kwenye hatima yangu, imetosha. Odilia anasema niliandika kwa uchungu kwa sababu bado ninampenda. Ndiyo, mume wa shangazi yangu ninampenda kabisa kabisa. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana, lakini nilibidi niandike hii karatasi nikaacha hapa, rafiki yangu nikaambatana naye. Ndiyo, haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia, nakupeleka taratibu taratibu, sitaki niache nukta ili upate nafasi zaidi ya kujifunza mengi. Odilia anasema rafiki yangu pamoja na familia yake walinipokea, mimi niko kwake sasa, naishi hapa. Odilia anasema sijisikii vizuri sana kutembea tembea katika majumba ya watu kama kifurushi, kwa sababu nakumbuka nilifikia kwa shangazi yangu, nimekaa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na sasa hivi tena naenda kukaa kwa rafiki yangu ambaye nilisoma naye, ambaye sasa hivi ameolewa, Ana familia yake. Odilia anasema sasa nitafanya nini? Ndio, sasa niko sehemu ya ushonaji, nafanya shughuli zangu za ushonaji, lakini naitafuta amani ya moyo niweze kutengana na huyu baba. Odilia anasema nimefanikiwa hili. Huyu baba hakunitafuta. Na mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Pamoja na kwamba niliandika karatasi, lakini bado nilimpigia simu kumuuliza ujumbe umeupata, lakini hata simu yake pia haikuwa inaita, yani haipatikani. Ndio. Sijui nini ambacho kimetokea. Odilia anasema rafiki yangu huyu akaniambia, hebu kuwa na amani. Tayari umeondokana na matatizo makubwa. Wewe hujui tu Odilia, lakini umeepuka matatizo makubwa kabisa. Kaa hapa nyumbani, fanya shughuli zako, tokea hapa hapa nyumbani ukijitafuta, sisi ni ndugu. Odilia anasema rafiki yangu huyu niseme nini, ni ndugu kweli, ananipenda sana. Hata mama yake alipata nafasi ya kuzungumza na mimi kwa njia ya simu, alifurahi sana. Akaniambia mshike mkono, mshike mkono rafiki yako, mshike mkono sana, ni ndugu yako, nyie ni ndugu. Mpendane huko da, mpendane, mshikane mikono, mtiane moyo. Nikamwambia sawa mama. Akasema nimefurahi kukusikia huko hapo, sasa nina amani, uko salama kabisa. Nikamwambia niko salama. Odilia anasema siku zikazidi kusonga mbele, namshukuru Mungu sasa njia ambayo nimetumia kutengana na huyu baba, pamoja na kwamba sijui anaendeleaje. Odilia anasema lakini nilipata nafasi ya kuchunguza watu wa karibu ambao nilikuwa nao majirani pale, vipi hiyo nyumba kuna mtu? Wakawa wananiambia ndio, kuna mwenzako yupo, maana alijua yule ni mume wangu, yupo anakuja anaishi hapo. Odilia anasema lakini pia nilipata nafasi ya kuzungumza na shangazi. Shangazi alikuwa ananiuliza unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Akawa ananiambia natamani tuonane sana sana. Nikawa nashtuka sana, nikamwambia shangazi niko bize kidogo. Shangazi akaniambia najua uko bize, uko bize, nasikia pia umehama. Nikamwambia ndio shangazi. Akaniambia nataka tuonane tuongee. Nikamwambia sawa shangazi. Siku ilipofika shangazi alikuja mwenyewe ofisini. Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri shangazi. Lakini shangazi alikuja akiwa amechoka sana. Yaani amechoka kweli. Unajua kuna mtu unaweza kuonana naye. Shangazi ni mtu mkorofi sana, mchangamfu lakini muongeaji, lakini amekuja amechoka sana. Ni mtu ambaye amechoka, yaani kama amekata tamaa. Akaniambia unaendeleaje mwanangu? Nikamwambia naendelea vizuri shangazi. Wewe je? Akaniambia mimi naendelea vizuri, lakini hakuna kipya chini ya jua mwanangu. Nikamwambia kwa nini shangazi unasema hivyo? Nimesema tu hakuna kipya chini ya jua mama. Nikamwambia shangazi, wewe kuongea hivi kuna kitu niambie. Odilia anasema huwezi kuamini nilichokisikia kwa shangazi. Shangazi akaniambia. Odilia anasema shangazi akaniambia, nikwambie kitu mwanangu Odilia. Nikamwambia ndio shangazi, niambie. Mwanangu Odilia, usije ukaishi katika dunia ukafikiri kwamba kuna kipya. Wakati mwingine tunatembea kweli, na tunaambiwa tusije tukasema maneno yote tukayamaliza. Nikamwambia ndio Odilia mwanangu, mimi nilimwanika huyu mwanaume. Kuna mambo mabaya alinitendea, lakini sikatai, ni mume wangu. Nilimtangaza vibaya, lakini sasa hivi nafsi yangu inaniuma, natamani nimrudie mume wangu. Odilia, natamani yule baba arudi katika maisha yangu. Yani nakueleza haya kwa sababu tu najisikia vibaya.
Nikashtuka, moyo wangu ndani unashtuka. Najiuliza kwa nini shangazi ananiambia mimi? Yaani yeye kurudiana na mume wake ananiambiaje mimi? Shangazi anazidi kuniambia, kaniambia nimepambana sana kumtafuta mume wangu, lakini kuna watu wema wakaniambia kuwa, wakanieleza kuwa mume wangu umemwachia wewe chumba. Unajua nilishtuka. Nikamwambia shangazi, yani mimi nimwachie chumba? Shangazi akatabasamu akasema, Odilia, wewe ni mwanangu, mimi sitaki kujua, ila niliambiwa tu wewe umemwachia chumba, yani sijui umemsaidia pa kuishi, sijui, nasikia wewe umepata mwanaume umeondoka ukamwachia chumba. Nikamwambia shangazi, ni kweli mimi baba alinitafuta na nilikuwa naona kabisa nina ulazima wa kuondoka. Nikaona kuliko niuze vitu, kwa sababu nimepata pahala, nimepata mwanaume ambaye ana kila kitu, nikaona bora nimuombe baba tu, baba aje akae pale. Shangazi akaniambia, najua, ndio maana nimekutafuta mwanangu. Unajua nilikupa kodi lakini sikuwahi kujua hata ni wapi unakaa. Nikamwambia ni kweli shangazi. Shangazi akaniambia nataka basi twende. Nikamwambia shangazi, kutoka hapa mimi nitakuonyesha. Akasema nataka tuende, mguu wangu mguu wako mpaka kwa mume wangu, yani nataka twende wote. Odilia anasema unajua kuchanganikiwa, unajua mtu kuvurugwa, yani nasikia moyo wangu huku ndani unalipuka mabomu mabomu kama ya nyuklia, nasikia pa pa, kwa sababu unajua nimeshamwambia kwamba ni kweli sehemu fulani ni sehemu fulani sehemu fulani, lakini kwa nini shangazi anataka twende wote?